Dear learners, I'm so grateful to introduce to you the Bridging Course Program. The Institute of Adult Education, we are so much grateful for CORE's financial support in funding this program. The overall aim is to develop this Bridging Course Program with the aim of establishing a linkage between non-formal and formal education. We developed modules in form of print media. This video-based module will facilitate smooth learning. I welcome you to follow the videos.
Ndugu mwanafunzi, karibu katika somo letu la pili ambapo leo tunaangalia kutumia njia sahihi za ulishaji, utayarishaji na uhifadhi wa chakula. Naitwa Mwalimu Doto Simon Nyagol. Karibu tujifunze. Tuanze kwa kuangalia utangulizi wetu. Kwa kuwa mtoto ni jamii au kizazi kijacho, jamii haina budi kuzingatia afya na lishe ya mtoto kwanza. Katika sura hii tutajifunza afya na lishe ili kuimarisha na kudumisha afya na lishe ya mtoto. Inabidi kuhusisha vipengele mbalimbali vya ulishaji na utunzaji wa watoto kabla na baada ya kuzaliwa. Aidha, afya na lishe ya mtoto anapozaliwa inategemea sana hali ya kiafya na kilishe, hali ya afya na lishe ya mama wakati akiwa mjamzito. Baada ya mtoto kuzaliwa, hali yake kiafya na kilishe hutegemea sana jinsi anavyonyonyeshwa maziwa ya mama na ubora wa vyakula anavyopewa afikishapo umri wa kupewa vyakula vya nyongeza, yaani afikishapo umri wa miezi 6 tangu azaliwe. Hali ya usafi wa mazingira vile vile huchangia katika afya na lishe ya mtoto. Kwa kuwa mtoto ni jamii au kizazi kijacho, jamii haina budi kuzingatia afya na lishe ya mtoto kwanza. Katika sura hii tutajifunza afya na lishe ya mtoto. Ndugu mwanafunzi, tunategemea baada ya kukamilisha somo hili utaweza kueleza umuhimu wa maziwa ya mama na unyonyeshaji fasaha. Utaweza kueleza stadi za kufanikisha unyonyeshaji. Utaweza kueleza matatizo ya matiti na jinsi ya kuyatatua. Lakini pia utaweza kueleza jinsi ya kumlisha mtoto wa umri wa miezi 6 mpaka miezi 24. Umuhimu wa maziwa ya mama na unyonyeshaji. Ndugu mwanafunzi, chunguza kwa makini picha hii. Ndugu mwanafunzi, naomba tuanze kwa kuangalia nini maana ya neno kunyonyesha. Kunyonyesha ni tendo la kumpa mtoto maziwa kutoka katika titi la mama moja kwa moja au kumnywesha mtoto maziwa ya mama yaliyokamuliwa kwa kutumia kikombe. Katika picha hii tunaona mama akitumia kikombe kumpatia mtoto maziwa yaliyokamuliwa. Shirika la Afya Duniani WHO linashauri mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama peke yake tangu anapozaliwa hadi miezi 6 bila kumpa kitu kingine chochote, hata maji. Wengine huuliza kwamba mtoto asipopewa maji anaishije? Maziwa anayonyonya mtoto kutoka kwa mama yake yana virutubisho vyote kikiwemo na kirutubishi cha maji. Kwa hiyo mtoto anaweza akakaa miezi 6 bila maji, lakini akinyonya maziwa ya mama na akaendelea kuwa na afya nzuri. Ni muhimu kwanza kumnyonyesha mtoto katika kipindi cha saa 1 tangu alipozaliwa. Yaani mtoto anapozaliwa baada ya lisali moja basi mtoto aanze kunyonya. Ndugu mwanafunzi, katika kipengele hiki Tutajifunza faida za maziwa ya mama na kunyonyesha. Naomba tuanze kwa kujadili faida za maziwa ya mama. Faida za maziwa ya mama ni kama hizi zifuatazo. Maziwa ya mama humpatia mtoto virutubishi vyote kwa uwiano sahihi kwa ukuaji wa maendeleo ya mtoto. Tunasema kwamba maziwa ya mama yanampatia mtoto virutubishi sahihi kwa uwiano sahihi, kwa sababu mama anapokuwa anakula au mama mjamzito anapokuwa anakula, alikuwa anajitahidi angalau kupata vyakula vyenye virutubishi vyote. Kwa hiyo maziwa yale yanapotengenezwa yanakuwa na virutubishi vyote na kwa vipimo sahihi, kwa uwiano sahihi. Hivyo ni muhimu sana kwa mtoto. Maziwa ya mama humpatia mtoto kinga dhidi ya maradhi mbalimbali kama vile kuharisha, magonjwa ya njia ya hewa na kadhalika. Na pia kumfanya mtoto pia asishambuliwe na magonjwa mengine kirahisi, kwa sababu tayari vyakula, maziwa ya mama yale yana virutubisho vyote. Maziwa ya mama huyeyushwa kwa urahisi na hufyonzwa katika mwili kwa ufanisi. Na pia faida nyingine tunayoiona ni kwamba maziwa ya mama au mtoto anaponyonya kwa mama yake huleta uhusiano mzuri na wa karibu kati ya mama na mtoto. Nadhani akina mama wengi wanafahamu, anapokuwa anamnyonyesha mtoto, mtoto anakuaje, anaimuenjoy sana mama yake. Unaweza kukuta mama amembeba mtoto, mtoto ananyonya, lakini mtoto anampapasa papasa mama kifuani, anamshika kichwani, anafurahi, lakini pia anafurahia yale mahusiano yaliyoko kati yake na mama yake. Faida nyingine ni kwamba maziwa ya mama ni safi na salama. Tunaposema maziwa ya mama ni safi na salama, maziwa ya mama yanatoka kwenye titi ndani moja kwa moja na yanaingia kwenye kinywa cha mtoto bila kupita kwenye sehemu nyingine wala kwenye chombo kingine. Lakini pia maziwa ya mama yanapatikana muda wote na kwa joto sahihi na hayahitaji matayarisho. Kwamba maziwa ya mama muda wote yanapatikana. Usemi kwamba unaenda kununua, labda leo umeenda umekosa maziwa, hapana. Unapofika muda unajisikia kunyonyesha mtoto au mtoto anataka kunyonya, ananyonyeshwa na maziwa yanakuwepo. Na joto la maziwa ya mama yani liko ni sahihi, yani liko sawa, kwa sababu sio maziwa ambayo unasema kwamba labda umeyachemsha, kwamba ulipochemsha yakaa labda ya moto zaidi au yalichemshwa muda yakaachwa yamepoa yamekuwa ya baridi. Hapana, yanakuwa na joto ambalo liko kawaida. Lakini pia hayahitaji matayarisho maziwa ya mama. Mtoto anapolia njaa, mama anamnyonyesha. Mama kama alikuwa ametoka kazini amerudi, anamnyonyesha mtoto wake, yapo tu. Hayahitaji kutayarisha wala hayahitaji kwenda kununua. Maziwa ya mama hayaharibiki yakiwa ndani ya matiti, na pia yanakaa saa 8 bila kuharibika katika joto la kawaida na saa 72 kwenye jokofu. Ndio maana unashauriwa mama unayenyonyesha, kama we ni mfanyakazi au una shughuli zako zingine, unatoka unamwacha mtoto mdogo, basi ni vizuri ukakamua maziwa yako ukayaweka kwenye chombo kisafi na mtoto akanywa muda ambao wewe haupo. Na tunaambiwa kwamba masaa 72 maziwa ya mama yanaweza kukaa kwenye friji au kwenye jokofu bila shida. Na kama hayako ndani ya jokofu, basi masaa 8 maziwa ya mama yana uwezo wa kukaa bila kuharibika. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine kubwa ya kuwa na maziwa ya mama. Gharama yake ni ndogo ukilinganisha na maziwa mbadala. Maziwa mbadala kwa maana kwamba labda maziwa ya ng'ombe tunayonunua au mengine ya madukani yale ya unga ya kutengenezwa, unakuta yanauzwa bei kubwa. Lakini maziwa ya mama Hayana gharama. Gharama yake ni chakula anachokula mama kinachomwezesha kutengeneza maziwa kwa ajili ya mtoto. Hiyo ndio gharama yake. Faida za kunyonyesha. Kwa nini tunyonyeshe? Kunyonyesha hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya mfuko wa uzazi na matiti kwa kina mama. Kwa hiyo ni muhimu mama anapojifungua amnyonyeshe mtoto kwa kipindi kinachotakiwa. Hii inamsaidia hata yeye mwenyewe kuepuka kupata saratani ya mfuko wa uzazi au saratani ya maziwa. Kunyonyesha pia kunajenga uhusiano mzuri na wa karibu kati ya mama na mtoto. Mtoto anaponyonya anamjua huyu ni mama yangu, na mama naye anajua huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo wanakuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia kunyonyesha kunamsaidia mama kurudi katika umbile lake la kawaida mapema. Yaani mama anapokuwa mjamzito umbile lile linabadilika, linatanuka. Lakini anapojifungua, akianza kumnyonyesha mtoto, ile hali ya mwili kubadilika inaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hizo ni baadhi ya faida za kunyonyesha. Tuangalie stadi za kufanikisha unyonyeshaji. Katika kipengele hiki tutajifunza jinsi ya kumsaidia mama kumpakata mtoto na kumweka mtoto wake vizuri kwenye titi wakati wa kunyonyesha ili mtoto aweze kunyonya vizuri. Vile vile upakataji na uwekaji mzuri wa mtoto kwenye titi husaidia kumwepusha mama na maumivu kama michubuko, vidonda na matatizo mengine ya matiti yanayotokana na upakataji na uwekaji mbaya wa mtoto. Stadi za kufanikisha kunyonyesha. Stadi ya kwanza tutakayoiangalia katika kufanikisha unyonyeshaji ni namna ya kumpakata mtoto vizuri. Unapomnyonyesha mtoto, hakikisha vipengele vifuatavyo umevizingatia. Kipengele cha kwanza, mama awe amekaa vizuri. Na kipengele cha pili, kichwa cha mtoto na mwili wake viko katika mstari ulionyooka. Yaani kichwa cha mtoto pamoja na mwili wa mtoto viwe katika mstari ulionyooka. Uso wake uangalie titi la mama na pua yake iwe mkabala na chuchu. Yaani huyu ni mtoto unayemnyonyesha, umempakata hapa. Uso wa mtoto uangalie kwenye titi la mama na pua yake iwe mkabala na chuchu. Yaani chuchu ya mama iko hapa na pua ya mtoto iko hapa. Mwili wa mtoto usogezwe karibu na mwili wa mama yake. Yaani kama umempakata mtoto hapa, basi mtoto awe karibu na mwili wako. Iwapo mtoto ni mchanga sana, mama ashikilie makalio, mgongo, kifua cha mtoto kwa nyuma, sio mabega tu. Yaani umpakate mtoto kwa nyuma, uhakikishe unashika mgongo wake pamoja na makalio yake. Mama ashikilie titi mtoto anaponyonya ili uzito wake usimzibe pua. Yaani mama atashika titi na mtoto ni huyu hapa, atamuingizia mtoto titi kwenye kinywa, lakini titi lile mama, mtoto anaponyonya mama awe amelishikilia, kwa sababu anapoliacha linaweza likamfunika pua na mtoto akakosa hewa. Kwa hiyo mama ahakikishe amelishika titi wakati mtoto ananyonya. Picha hii inaonyesha mama aliyempakata mtoto wake kwa kuzingatia vipengele vyote vitano vya upakataji sahihi wa mtoto. Nadhani unaweza ukaangalia hiyo picha inavyoonyesha kwamba namna gani umpakate mtoto anaponyonya.
Tunaona mama amezungusha mkono wake wa kulia, amemshika mtoto mgongo pamoja na kwenye makalio. Lakini mkono wa pili mama ameshikilia titi na amemshika mtoto. Picha namba 2 inaonyesha jinsi ya kumweka mtoto kwenye titi vizuri. Picha hii inaonyesha mtoto aliyewekwa vizuri katika titi la mama. Mtoto huyu tunapomwangalia amewekwa vizuri kabisa kwenye titi la mama, ambapo titi au chuchu zile za mama zimeingia barabara kwenye mdomo wa mtoto, mdomo wake wa juu ukiwa umebinuka. Mama anapomweka mtoto katika titi lake vizuri ili aweze kunyonyesha kwa ufanisi, ni muhimu ahakikishe mambo yafuatayo. Mtoto yuko karibu na titi na uso wa mtoto wake umeelekezwa kwenye titi. Kinywa cha mtoto kimeachama kiasi cha kutosha. Mdomo wa chini umebinuka kwa nje. Kidevu chake karibu kinagusa titi la mama. Mashavu yake ni ya mviringo. Sehemu nyeusi ya titi inayozunguka chuchu inaonekana zaidi juu ya kinywa cha mtoto kuliko chini. Chunguza kwa makini picha hizi mbili. Je, ipi kati ya picha hizi inaonyesha uwekaji sahihi wa mtoto katika picha, katika titi? Matatizo ya matiti na jinsi ya kuyatatua. Ndugu mwanafunzi, yapo matatizo mbalimbali ya matiti yanayojitokeza mara kwa mara ambayo yanaweza kuathiri unyonyeshaji. Wanawake wengi hushindwa kunyonyesha sio kwa sababu hawataki, ila hupatwa na matatizo ambayo hushindwa kuyakabili. Mama asiposaidiwa kuyakabili matatizo haya, huacha kunyonyesha mtoto maziwa yake na kuanza kutumia maziwa mengine mbadala au kumwanzisha vyakula mbadala mapema kuliko inavyotakiwa. Matatizo hayo yapo ya aina mbalimbali. Matatizo yanayotokana na hitilafu katika matiti ya mama na matatizo yanayotokana na hali aliyonayo mama au mtoto. Matatizo yanayotokana na hitilafu katika matiti ya mama ni kama yafuatayo: Chuchu bapa zilizoingia ndani na ndefu kuliko kawaida. Yaani chuchu zile zinakuwa bapa halafu ni ndefu halafu zimeingia ndani. Hizi zinafanya mtoto ashindwe kunyonya vizuri. Matiti yaliyojaa au yaliyojaa na kuvimba. Unakuta mama anakuwa na titi kubwa limejaa na limevimba. Kuziba kwa mirija, matiti yaliyojaa kuvimba, kuuma na homa, mastitis. Kwamba kuna wakati mama mirija ile ya inayopeleka maziwa inaweza ikaziba, matokeo yake yakasababisha titi kuvimba na kumletea mama homa kali. Kwa Kiingereza wanasema mastitis. Chuchu zilizopasuka na zenye michubuko. Unakuta chuchu za mama pale mtoto anaponyonya zimepasuka pasuka au zina michubuko. Hii humsababisha mama ashindwe kunyonyesha. Kiasi kidogo cha maziwa. Mama ananyonyesha lakini hana maziwa ya kutosha. Matatizo yanayotokana na hali aliyonayo mama au mtoto. Mama akiwa mjamzito au mama akiwa mgonjwa. Mama aliyejifungua kwa operation. Mama anayefanya kazi mbalimbali nyumbani. Mtoto aliyezaliwa na uzito mdogo, mtoto mgonjwa, mtoto mwenye mafua, mtoto aliye na vidonda kinywani na mtoto mwenye kilema cha mdomo. Jinsi ya kutatua matatizo ya matiti. Tuangalie namna au jinsi ya kutatua matatizo ya matiti. Tatizo la kwanza ni matiti kujaa. Hii tunashauriwa kwamba tuendelee kumnyonyesha mtoto kila anapohitaji.
Na kumweka mtoto vizuri kwenye matiti, kukamua maziwa na kumnywesha mtoto. Mama anaweza akawa na maziwa mengi sana, na kwa hiyo unakuta titi linajaa, na mtoto kwa umri alionao ananyonya, anaponyonya yale maziwa hawezi kuyamaliza. Kwa hiyo unakuta titi la mama linajaa. Kwa hiyo unaweza ukakamua maziwa mengine kama tulivyoangalia hapo nyuma kwamba unaweza ukayakamua maziwa ya mama ukayaweka kwenye jokofu au ukayaweka tu sehemu ya kawaida kwa masaa 8 yasiharibike. Kwa hiyo hata hili nalo unaweza ukalisaidia kwa kukamua maziwa na hivyo kufanya maziwa au wingi wa maziwa kwenye titi kupungua. Majipu ya matiti, yani mastitis. Kuendelea kumnyonyesha mtoto kama maumivu sio makali sana. Kukamua matiti ili yasijae. Hii mama anaweza akipatwa na majipu anaweza akakamua maziwa mengine akayapunguza, akamwaga ili ziwa lisiendelee kujaa. Lakini pia kwenda hospitali au zahanati kupata matibabu sahihi. Tatizo lingine ni chuchu zenye vidonda. Jinsi ya kutatua tatizo lake: kumweka mtoto vizuri kwenye titi. Unapomnyonyesha mtoto unatakiwa umweke vizuri, akae vizuri, kwa sababu unapomweka mtoto vibaya anaweza wakati mwingine akakuuma au akalivuta ziwa kwa meno na matokeo yake akakuumiza ukajikuta una vidonda. Lakini pia unaweza ukatumia mafuta kupaka kwenye chuchu, mfano mafuta ya kula, mafuta ya mawese, samli, siagi na kadhalika, ukapaka kwenye chuchu ili kusaidia kutokuchubuka. Lakini pia ni muhimu kwenda katika kituo cha afya kwa ajili ya ushauri. Tatizo lingine ni kiasi kidogo cha maziwa. Mama aendelee kumnyonyesha mtoto mara kwa mara ili maziwa yaongezeke. Mara nyingi unakuta mama anapokuwa amejifungua siku kama 3-4 za mwanzo, unakuta maziwa yanakuwa ni kidogo. Sasa ukiona hali kama hiyo, usikate tamaa, endelea kumnyonyesha mtoto, maziwa yataendelea kujitengeneza na yatakuwa mengi. Lakini pia mama ale chakula cha kutosha na cha mchanganyiko, hasa vyakula vya majimaji kama uji wenye pilipili manga, mtori, supu. Hivi ni vyakula vinavyomsaidia mama kutengeneza maziwa ili awe na maziwa ya kutosha. Mama awe na imani kuwa anaweza kutoa maziwa ya kumtosheleza mtoto wake. Yaani hata kama mama amejifungua lakini akaona maziwa ni madogo kifuani hayatoki, awe tu na imani kwamba maziwa iko siku yatatoka mengi ya kumtosheleza mtoto. Tatizo lingine ni mama akiwa mjamzito. Mama aendelee kunyonyesha kwani maziwa yake hayana madhara yoyote kwa mtoto wakati huo. Ndugu wanafunzi, kuna imani nyingi potofu ambazo zimewapotosha watu wengi. Kina mama wengi akijikuta amebeba ujauzito wakati ana mtoto mwingine, haraka sana unakuta anamwachisha yule mtoto. Wengine huwa wanasema lugha moja ya Kiswahili kwamba atakapoendelea kumnyonyesha mtoto wakati ni mjamzito atakuwa amembemenda mtoto wake. Hii sio sahihi na jambo hili halina ukweli wowote. Cha msingi mama ale chakula cha mchanganyiko cha kutosha cha kukidhi mahitaji yake na ya mtoto anayenyonya na ya mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo mama, ukijikuta umebeba mimba wakati bado una mtoto anayenyonyesha, usimwachishe mtoto. Hakikisha tu kwamba wewe unapata chakula bora chenye virutubisho vyote vinavyotakiwa mwilini na upate chakula kinachokutosheleza wewe binafsi pamoja na mtoto anayenyonya na mtoto aliyoko tumboni. Kumwachisha mtoto katika kabla ya muda hili si jambo sahihi na unaweza ukamletea mtoto madhara mengine makubwa. Iwapo ni muhimu mtoto kuachishwa ziwa, mama ashauriwe kufanya hivyo taratibu akiwa anamzoesha mtoto vyakula vingine. Kwamba unapofika muda unataka kumwachisha mtoto ziwa, usimwachishe tu ghafla. Anza kumwachisha kidogo kidogo na wakati huo unamzoesha kula vyakula vingine. Kama labda ulikuwa unamnyonyesha mara 5, mara 6 kwa siku, basi anza kupunguza kidogo kidogo, mara 4, mara 3, mpaka mara 2, baadaye mara 1 na baadaye utaacha kabisa. Lakini pia uhakikishe kwamba unamzoesha mtoto kula vyakula vingine vyenye virutubisho Kamili kwa ajili ya mwili wake. Mama mgonjwa, hili ni tatizo lingine, aendelee kunyonyesha hata kama anaumwa. Hata kama unaumwa usiache kumnyonyesha mtoto. Labda kama titi au ziwa lina matatizo mengine, ambapo mengine kwa mfano kuna majipu, maziwa yale yakitoka labda yanatoka yana usaha hapo, lakini unashauriwa kama ni mgonjwa tu wa mambo mengine unaweza ukaendelea kumnyonyesha mtoto. Lakini pia umuone daktari kwa ushauri na kupewa dawa ambazo ni salama kwako na kwa mtoto pia. Tatizo lingine ni mama anayefanya kazi mbali na nyumbani. Tunatatua matatizo yake kwa kukamua maziwa yake na kuyatia katika chombo safi ili mtoto aweze kuyatumia mama anapokuwa hayupo. Kumbuka tulisema kwamba maziwa ya mama yanaweza kukaa masaa 8 bila kuharibika au masaa 72 kwenye jokofu. Kwa hiyo kama wewe ni mama unayefanya kazi mbali na nyumbani, hakikisha kabla hujatoka kamua maziwa ya kumtoshea mtoto kunyonya kipindi ambacho utakuwa haupo. Mama aende na mtoto kazini au shambani kila inapowezekana. Kama ni mtu ambaye unajua labda kazi yako haikuzuii sana kuwa na mtoto, basi kwa mfano labda unaenda shambani au kwenye biashara, unaweza ukamchukua mtoto wako ukaenda naye ukiwa na mwangalizi wa kukusaidia kumwangalia. Kabla ya kwenda na baada ya kurudi toka kazini, mama ahakikishe mtoto ananyonya kiasi cha kutosha. Yaani kabla hujaondoka kwenda kazini asubuhi, hakikisha umemnyonyesha mtoto vizuri ameshiba. Lakini pia unaporudi kutoka kazini hakikisha umemnyonyesha mtoto. Namna nyingine ya kutatua ni kwamba mama amnyonyeshe mtoto wake mara kwa mara wakati wa usiku. Mtoto aliyezaliwa na uzito mdogo, ufumbuzi wake ni kwamba mama amweke mtoto kwenye ziwa ili ajifunze kunyonya na kusaidia maziwa kutoka kwa wingi. Baada ya mtoto kunyonya kiasi cha maziwa atakachoweza, maziwa yakamliwe katika chombo kisafi na kuhifadhiwa. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa na uzito mdogo. Hawa mara nyingi unakuta kwao hata kunyonya inakuwa ni shida. Ndio maana mama anashauriwa kwamba amnyonyeshe mtoto, lakini pia akamue maziwa mengine yaweke ili mtoto anyweshwe baadaye. Mtoto apelekwe kliniki mara kwa mara ili apimwe na kuona kama uzito wake unaongezeka. Mtoto mgonjwa aendelee kunyonyeshwa hata kama akiwa mgonjwa. Maziwa ya mama yakamliwe endapo mtoto hawezi kunyonya na apewe kwa kutumia kikombe. Kama mtoto anaumwa sana, mama mtoto hawezi kunyonya, basi maziwa yale yakamliwe na anyweshwe kwa kutumia kikombe ambacho ni kisafi. Mtoto mwenye umri zaidi ya miezi 6 apewe vyakula vingine vya ziada wakati anaendelea kunyonya. Mtoto anapofikisha miezi 6, basi mtoto aanze kupewa vyakula vingine vya ziada, ambapo unaweza ukampa labda uji ambao umetengenezwa kwa virutubisho, akapewa labda supu, labda ya samaki au nyama. Unaweza ukachukua samaki na mchuzi wake na viazi mviringo kidogo au ndizi, ukavichemsha vikaiva vizuri, ukasaga pamoja, ukaponda, ukawa kama uji mzito, ukampa akala. Ukachukua matunda kama parachichi, ndizi na embe, ukaponda ponda, ukachanganya, ukampa mtoto akala. Hii itasaidia kumpa virutubisho vingine muhimu mwilini. Mtoto mwenye mafua, kabla ya kumnyonyesha mtoto lazima asafishwe pua kwa uangalifu kwa kutumia pamba. Mtoto anapokuwa na mafua mara nyingi unaweza kukuta akashindwa kunyonya kwa sababu mafua yale yanamziba puani. Kwa hiyo hata kuvuta hewa inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni vizuri ukamsafisha mtoto kwa kutumia pamba safi na laini, kumtoa uchafu ulioko puani kabla ya kuanza kumnyonyesha. Kunyonya pua za mtoto ili kutoa makamasi. Hii ni ngumu, lakini kwa mama unaweza. Kwamba mtoto anakuwa na makamasi mengi yamemshika ndani ya pua hayatoki, kwa hiyo unayanyonya kwa kutumia mdomo, na unapoyanyonya unayavuta, mtoto pua zinapunguka na anaendelea kunyonya. Mafua yakizidi, mzazi ampeleke mtoto katika kituo cha afya ili kupata ushauri wa daktari. Mtoto aliye na vidonda kinywani, Apelekwe katika kituo cha afya mapema ili apewe msaada. Kamua maziwa na kumnywesha kwa kutumia kikombe. Mtoto mwenye kilema cha mdomo, mama asaidiwe jinsi ya kumnyonyesha. Mtoto apelekwe hospitali ambapo mhudumu wa afya atamwelekeza mama namna ya kumlisha mtoto. Ndugu mwanafunzi, sasa tuangalie jinsi ya kumlisha mtoto wa umri wa miezi 6 mpaka miezi 24. Je, ni vyakula gani ambavyo mtoto hupewa baada ya kutimiza umri wa miezi 6 katika jamii yako? Ndugu mwanafunzi, mtoto anapotimiza miezi 6 anahitaji vyakula vingine ikiwa ni pamoja na maziwa ya mama. Mtoto apewe chakula cha nyongeza kwa kutumia kikombe au kibakuli na kijiko. Ni vyema vyakula vya mtoto vilivyoandaliwa kutokana na vyakula vya familia viboreshwe kwa kuongeza vyakula vyenye virutubishi vingi. Ndugu mwanafunzi, tunaposema vyakula vya mtoto vilivyoandaliwa kutokana na vyakula vya familia, kwa mfano, familia leo labda mlikuwa mmeamua mchana labda mtakula viazi mviringo na nyama au samaki au viazi mviringo na maharage. Ukachota chakula mle kutoka kwenye chakula cha familia. Ni vizuri ukaongeza virutubisho mle kwenye chakula cha mtoto. Kwa mfano, kama ni viazi mviringo na maharage, ni vizuri ukachemsha labda samaki kidogo na mchuzi wa samaki ukachanganya mle. Ukachukua labda kwa mfano njegere, umezichemsha zimeiva, na karoti kidogo umechemsha kidogo zimeiva, ukasaga ukachanganya mle kwenye chakula cha mtoto. Utakuwa umemsaidia kuongeza virutubishi kwenye chakula chake. Lakini pia baada ya kusaga ule mchanganyiko wa chakula, unaweza ukaongeza hata na maziwa fresh ya ng'ombe ukaongeza mle, utakuwa umemsaidia mtoto kupata virutubishi vingine mbali na kile chakula cha wanafamilia. Mtoto anapotimiza umri wa miezi 6, inabidi alishwe kwa kuzingatia yafuatayo. Mtoto azoeshwe vyakula taratibu. Hii itasaidia kuzoea kwa urahisi na kujua vyakula vinavyoweza kumletea mtoto matatizo ya mzio, yani allergy. Mzoeshe mtoto kula vyakula taratibu. Unaanza kumpa kidogo kidogo. Labda kwa mfano leo unaweza ukampa viazi mviringo vilivyopondwa vikachanganywa na mchuzi wa nyama. Kesho labda ukampa labda ugali kidogo mlaini uliochanganywa na mchuzi pengine wa samaki ukawa kama uji uji. Unampa kidogo kidogo taratibu. Hii itakusaidia sana kuweza kujua kama labda mtoto ana tatizo la allergy kwa baadhi ya vyakula. Kwa sababu atakapokula kama kuna chakula kina mdhuru, basi utaona madhara yale yakijionyesha katika mwili wake, na itakuwa rahisi kwako mzazi kugundua kwamba chakula hiki hakimfai mwanangu. Chakula cha mtoto kiwe na mchanganyiko angalau wa chakula kimoja kutoka katika makundi yafuatayo. Yaani unapoandaa chakula cha mtoto, hakikisha kwamba angalau katika haya makundi kuna kinachochanganywa kwenye chakula cha mtoto. Vyakula vya nafaka, yaani kwa mfano mchele, yaani wali au ugali, mizizi na ndizi. Vyakula vya jamii ya kunde na asili ya wanyama. Yaani kwa mfano umeamua kumpikia mtoto ndizi. Hii inawakilisha hilo kundi la nini? La nafaka. Lakini pia utaenda kwenye vyakula vya asili ya wanyama. Utaenda kwenye vyakula vya asili ya jamii ya kunde, mfano maharage au njegere au choroko, utamchanganyia mtoto kwenye chakula. Lakini pia unaweza ukaweka hata na samaki au nyama kidogo. Kuwe na mboga mboga, labda tembele au kabeji au mnavu, na kuwe na Matunda kama machungwa, papai, nanasi au ndizi mbivu. Na mafuta labda ya alizeti au ya karanga au samli yachanganywe kidogo kwenye chakula ili kumwezesha mtoto kupata virutubisho vyote. Mpe mtoto chakula mchanganyiko kutoka katika makundi yaliyoonyeshwa katika picha hii. Hapa tunaona picha mbalimbali zinazoonyesha baadhi ya vyakula vya nafaka, vyakula vyenye protini, vyakula vyenye vitamini, maji pale kuna juisi zinazotokana na matunda pamoja na mafuta. Mtoto aongezewe kiasi cha chakula taratibu kadri anavyoendelea kukua. Lakini pia mtoto anaweza kutumia maziwa mengine yoyote yakiwemo maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi tunajua kwamba yanatokana na maziwa ya ng'ombe. Mtoto anaweza akatumia. Na mtoto atengewe chakula chake peke yake na si kuchanganywa na watoto wakubwa au watu wazima ili kujua kiasi cha chakula anachokula mtoto. Hili ni la muhimu na la kuzingatia sana. Mara nyingi unakuta katika jamii zetu hasa za watu walioko vijijini, unakuta mtoto mdogo anachanganywa na watu wazima. Kwa hiyo sio rahisi kujua kwamba mtoto amekula au ameshiba kwa kiasi gani, kwa sababu uwiano wake wa kula yeye na wale watu wakubwa haulingani. Kwa hiyo ni vizuri mtoto akatengewa chakula chake peke yake. Hii itamsaidia mzazi kujua mtoto wake amekula kwa kiwango gani. Ulaji usiofaa kwa mtoto, yaani mtoto kula pamoja na watu wazima katika chombo kimoja. Chunguza picha hii na utaona ni kitu gani kinachoendelea katika hii familia. Ni vyema mtoto asipewe viporo. Kiporo ni chakula kilicholala, yaani kimepikwa jana, kimelala, leo apewe mtoto. Si vyema kumpa mtoto chakula hicho kilicholala. Chakula cha mtoto, mtengenezee mtoto chakula fresh, akiwa na joto la kutosha, kula bila shida. Mtoto abembelezwe kula na si kulazimishwa. Unaweza kukuta saa nyingine mtoto hapendi kula, kwa hiyo unakuta mtoto analazimishwa, anapigwa makofi, anagombezwa. Hapana, mbembeleze mtoto ili aweze kula. Ili chakula anachopewa mtoto kimpatie virutubisho vyote anavyohitaji, inashauriwa kuzingatia kiasi, ubora na idadi ya milo. Tunaposema kiasi, yaani katika vile virutubisho unavyoviweka kwenye chakula viwe na uwiano sahihi. Kama kuna protini mle, kuna vitamin, kuna wanga, viwe na uwiano sahihi. Lakini pia kiwe ni chakula bora, sio mradi chakula, na kuwe na milo. Kama mtoto labda anakula milo, labda tuseme milo 6 kwa siku, kwa hiyo apewe kwa wakati. Kingine ni kwamba ni muhimu kuzingatia usafi na usalama wa chakula cha mtoto. Hili ni la muhimu sana. Usafi na usalama wa chakula cha mtoto. Kwa sababu unapompa mtoto chakula ambacho hakiko salama, unaweza ukamsababishia mtoto magonjwa kama ya tumbo pamoja na kuharisha. Na mtoto atakapoharisha na kutapika, lazima atadhoofu, afya yake itadhoofika, lakini yamkini pia ikamsababishia hata kifo. Kwa hiyo hakikisha kwamba chakula cha mtoto kinakuwa salama na kinakuwa kisafi na kinahifadhiwa kwenye mazingira ambayo ni masafi. Kama ni vyombo vya kuhifadhia chakula au vya kuandalia chakula, basi mama hakikisha kwamba vyombo vile ni visafi na chakula chenyewe ni salama. Ni vyema kuepuka kumpa mtoto vinywaji ambavyo havina virutubishi muhimu, kwa mfano chai, soda, kahawa, vinywaji vya rangi na sukari, juisi za kutengeneza viwandani. Hizi si nzuri kwa mtoto. Unapompa mtoto vinywaji, hakikisha unampa mtoto vinywaji vyenye virutubishi. Kwa mfano, unaweza ukachukua parachichi, ukachanganya na embe kidogo, ukachanganya na nanasi kidogo, na maji kidogo, ukasaga juisi yako, ukampa mtoto akanywa. Mtoto apelekwe kliniki kila mwezi ili kufuatilia na kujua maendeleo na ukuaji wake. Unapompeleka mtoto kliniki na kusaidia kujua ukuaji wa mtoto wako ukoje, kwa sababu utakapompeleka watampima uzito, watajua mtoto anaendeleaje. Na kuna chati pale inayoonyesha kwa wale manesi kwamba mtoto anakuwa kwa kiasi gani. Kama anashuka, basi utajiuliza kwamba kwa nini mtoto wangu anashuka uzito, na kama uzito unaongezeka sana, basi napo utajua ni kwa nini, kitu gani ambacho kimekuwa ni kingi zaidi katika virutubishi kinachofanya mtoto awe na uzito mkubwa zaidi usiotakiwa au usioendana na umri wake. Kwa hiyo ni muhimu kumpeleka mtoto kliniki ili kufuatilia ukuaji na maendeleo yake. Ndugu mwanafunzi, bila shaka sasa unaweza kujipima kwa matokeo ya mafunzo tuliyoyakusudia kwa kujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza. Eleza ni nini kitatokea endapo mtoto hatanyonyeshwa maziwa ya mama ipasavyo. Pili, eleza njia sahihi za kufanikisha unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama. Swali la tatu. Eleza jinsi mama atakavyomnyonyesha mtoto mgonjwa. Namba 4. Eleza aina za vyakula anavyohitaji mtoto atimizapo umri wa miezi 6 mpaka 24 vinavyopatikana katika jamii yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu tena siku nyingine. Asante sana.